Kurasa.
Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mvua iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha jana usiku jijini Dar es Salaam imesababisha kuanguka kwa mnara wa simu katika eneo la Goba na kuharibu nyumba tatu ikiwemo kituo kidogo cha polisi na kusababisha watu wawili ambao ni askari polisi wa kituo hicho kujeruhiwa. Akizungumzia tukio hilo, afisa mtendaji wa kata ya Goba Bwana Hamatoni Bao amesema kwa sasa wameanza kuchukua hatua za kujua ni hasara kiasi gani imepatikana kutokana na tukio hilo.
Hii ghala la kuwekea vyakula, mashine ya kusaga, kituo cha polisi pamoja na ofisi ya mtaa kuangukiwa na hii mnara na kuleta athari kama hivyo. Lakini hata hivyo pia imeleta maafa ya watu wawili kujeruhiwa ambao sasa hivi tumepeleka Muhimbili tangu jana usiku.
Hao watu wawili waliojeruhiwa walikuwa kwenye mazingira gani?
Wote ni askari polisi. Wote ni askari polisi ambao wakiwa katika nyakati za kutoa huduma. Mmoja mwanamume, mmoja mwanamke.
Ili kushuhudia kwa kweli, wakati tunaangalia mpira hapa jirani, kuna sehemu moja, kuna baa moja ipo kati hapo, tunaangalia mpira ni jirani na hii fence ambayo ya mnara. Kwa hiyo wakati tunakaa tunaangalia mpira, tunasikia kishindo kikubwa kinaanza kunguruma, kishindo kizito. Tuka hii kitu gani? Kumbe tayari ishapiga kwenye ofisi ya serikali, polisi pamoja na serikali ya mtaa. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka hapo sisi tukaangalia mpira, tulishtuka, tulikimbia.
Nimeathirika vikubwa sana kwa sababu mimi kwanza nilikuwa sipo, nilitoka kidogo, baadaye nikapigiwa simu kwamba bwana, nyumba yako mnara umeangukia. Nilipokuja kuangalia nikakuta kweli nyumba yangu imevunjika. Nimeathirika kikubwa sana kwa sababu kama ulivyoona hali yenyewe, jengo limevunjika lote. Umeona bwana, na hapa kuna duka ambalo kila siku tunaendesha biashara. Kwa kweli tumeathirika sana.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mradi wa Tanzania Data Lab wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umetoa mafunzo kwa wanawake 30 wa namna ya kukusanya, kuchakata na kusambaza takwimu, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Mradi huo wa miaka miwili umekuwa ukitekelezwa tangu mwaka 2016 na umefikia watu 700 hapa nchini ambao wamepata mafunzo ya namna ya kutumia data katika kufanya maamuzi pamoja na maendeleo ya nchi.
Uwezo wa kuchakata data ni moja ya mapungufu ambao civil society organization na mashirika mengine yanakosa. Kwa hiyo tukaanzisha huduma hii ya kufundisha jinsi ya kuchakata data, kusimamia data, na tumekuwa tunatoa huduma hii bure toka 2016 mpaka mwaka jana, na sasa tumeanza kuomba wadau waweze kuchangia kidogo ili kufanya huu mradi uendelevu, kwa sababu unalipiwa na wafadhili kwa kipindi cha miaka miwili toka 2016 hadi mwaka huu 2018 Juni.
Tumeangalia wanawake kwa sababu mwamko wa wanawake umekuwa mdogo. Ama mafunzo haya yameanza tangia 2016 na tumeona tangia 2016 chini ya 30% ndio walikuwa wanawake wanaokuja. Lakini kupitia hii program ya Women in Data, tunaita wanawake wa data, tumeweza kufundisha wanawake takriban 300.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Umoja wa wanawake wa chama cha wananchi CUF tawi la Ubungo jijini Dar es Salaam leo umetoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo vyakula kwa watoto wanaolelewa katika kituo cha watoto yatima cha Izango Zaidia Orphanage Center. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi hizo, mwenyekiti wa umoja huo wa wanawake wa CUF tawi la Ubungo ameiomba jamii ikiwemo vyama vya siasa hapa nchini kuangalia namna watakavyoweza kuweka utaratibu wa kusaidia jamii yenye mahitaji kwa manufaa yao ya baadaye.
Huu ni utaratibu wetu tumejiwekea kila mwaka, lakini unabadilika tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna mwaka mwingine uliopita tulienda kufanya usafi kwenye sehemu za kijamii, masokoni, na kuna mwaka mwingine tukaenda mahospitali, lakini huu ni utaratibu wetu.
Sasa unaiambiaje jamii nyingine ambayo imewasahau watoto kama hawa?
Ninaiambia jamii nyingine ambayo imewasahau watoto kama hawa, ama vyama vya siasa ama vikundi mbalimbali ama vikoba ama nini, wote wajitokeze kwa ajili ya kuja kuwalea watoto wetu.
Ninaiambia jamii sitachagua eneo kwa sababu maeneo yote ni muhimu. Kuna kuumwa kwa sababu mtoto akiumwa unachanganyikiwa, lakini pia kwenye chakula mtoto akiumwa itabidi umbembeleze na awe na afya, lazima apate chochote chakula, na vifaa vya shule pia ni muhimu, ukizingatia elimu kwa watoto ni kitu cha msingi sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa kileo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikuna Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.